Niko na Gituku naye ni mtembeaji wa maeneo tofauti tofauti. Sijui mara ya mwisho kula sambusa Nakuru ilikuwa lini?
Tuseme kwamba mimi sipendi nyama sana, lakini nilipozuru Nakuru yapata mwaka mmoja unusu hivi uliopita, nilikula minji na chapati.
Naam. Minji na chapati.
Sikula nyama, sikujua kwamba kuna changamoto kuhusu
Kwa hiyo ulibahatika, Mungu alikuwa amekutangulia vizuri, lakini kumbuka kwamba japo kwamba hapendi nyama, lakini anapenda sana masuala ya haki, na ndio maana amekuwa mstari wa mbele kuweza kuangalia masuala ambayo yanafungamana na haki katika masuala tofauti tofauti, na swala ambalo amekuwa ameweza kuliandama kwa takriban majuma mawili matatu, kitendawili cha ardhi ya Ruaraka. Na kabla niweze kumleta vizuri, tueleze kwa yakini nini kinachoendelea. Nafikiri imekuwa ni wiki ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari, hususan kwa mwenyekiti Mohamed Swazuri, misimamo mikali. Lakini hapo jana katika kipindi alipokuwa akihojiwa na Yvonne Okwara aliweza kupiga msumari wa moto kwenye kidonda, na hii ndio kauli yake.
Identified the acquiring body and we have paid the owner. The complainant should have been either the owner saying that you have not paid me enough money, or you have paid me late, or another person who claims to be the owner say, no, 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 you paid the wrong person.
Sio kutaka kunyakua shule, kutaka kunyakua kambi ya GSU, kutaka kunyakua secondary school. Na wale walilambisha pesa, naona wanaongea juzi, wanasema jana, wanasema ati shule ya county ati ni private property. Kutoka lini? Hiyo haiwezekani.
54 acres have already been taken by the government, portions of the land, and all of them have been paid for. Why would they pay for public land? During construction of the Thika Highway, it was paid for, a portion was taken. Construction of Outer Ring Road, a section was taken, the government paid. For those GSU housing, the government paid. For the Posta housing there, the government paid. Why are they paying public land?
Na bila shaka nafikiri umeweza kuona kauli yake mwenyekiti, na umekuwa ukilifuatilia hili swala kama ni swala ambalo kila siku linachukua mkondo tofauti. Kimtazamo wako hadi kufikia sasa, ni yupi anayesema ukweli na ni yupi ambaye la hawaambii Wakenya ukweli kinachoendelea?
Rashid, changamoto ni kwamba katika swala nzima hili kila mtu ana ukweli wake. Hapo unamsikia Bwana Swazuri akisema kwamba kuna ardhi ama vipande vya ardhi hiyo ambavyo tayari vimeweza kulipiwa, akisema kwamba kuna ile ardhi ambayo iliweza kutolewa kwa ujenzi wa barabara ya Thika Super Highway, kuna ile barabara ya Outer Ring, kuna yale makazi ya GSU ambayo yote yaliweza kugharamiwa. Na muhimu ni kutaja hapa ni kwamba shamba hili ambalo lilimilikiwa na Afrison and Hewland ni kwamba lilikuwa la ekari 96 tangu mwanzo, na kuna barua ambazo wenye kampuni wakiongozwa na Francis Mburu ambaye ni mwanabiashara hapa nchini, kuna barua alikuwa ameweza kuandika 1984, sijui ilikuwa wapi wakati huo, lakini barua hii ikisema kwamba ikiweza kuangazia masuala kwamba kuna compulsory acquisition ambayo haikufaa. Lakini muhimu ni kwamba tumeweza kupata taarifa kutoka Wizara ya Ardhi, wanasema kwamba kulikuwa na process ambayo ilikuwa imeanzishwa kuweza kuhamisha umiliki wa vipande vya ardhi hiyo kutoka wamiliki hawa Afrison kuelekea katika taasisi mbalimbali za serikali, lakini hiyo process haiwezi kukamilika ama mchakato huu kuweza kukamilika. Na hivi sasa tunavyoongea ni kwamba ile title deed ama hati miliki ya ardhi ambayo iko inaonyesha kwamba ni ekari 96 ambazo zinamilikiwa na Afrison. Hiyo haijaweza kubadilishwa. Kuna michakato mbalimbali ambayo inafaa kufuatwa kuweza kuhakikisha kwamba kuna uhamisho huo kuweza kila taasisi basi kupata hati miliki yake.
Kumekuwa na hili swala la mwenyekiti akiwa anauliza maswali kwamba mbona mwenye ardhi asilalamike, lakini watu wa nje ndio waje waweze kulalamika, kwa sababu wangeona kwamba hichi kilio cha viongozi na kadhalika ni kama kuna kitu ambacho anatafuta, lakini wenye ardhi ni tofauti na walalamika ni tofauti.
Hilo ni swala ambalo kila Mkenya anajiuliza, kila anayefuatilia swala hili anajiuliza, lakini utakumbuka kwamba maana ya kuwa na kelele ambayo inasikika hivi sasa, kuna zile shilingi bilioni 1.5 ambazo ziliweza kulipwa kupitia Wizara ya Elimu kwa mmiliki huyu Francis Mburu na kampuni yake ili kuweza kugharamia zile ekari 13.5, hiyo ni 13.5.
Naam.
Lakini sasa ikawa kwamba hiyo process kila mmoja anayefika mbele ya kamati ya bunge anataka kujiondoa. Utakumbuka kwamba Waziri Amina Mohamed alisema kwamba hiyo process ama huo mchakato uliweza kuharakishwa. Utakumbuka kwamba Sonko naye alisema kwamba, ama gavana Mike Sonko wa Nairobi alisema kwamba ardhi hii inamilikiwa na umma, kwa hivyo haifai hata kugharamiwa.
Naam.
Kwa hivyo Swazuri akiweza kutoa sauti zake ni kwa sababu yeye amefuata stakabadhi Ambazo umeweza kupata katika faili zilizoko katika Wizara ya Ardhi na pia katika National Land Commission, na inaonyeshana kwamba ardhi hii inamilikiwa na Afrison.
Naam, kwa hiyo ni kwamba anasimamia na karatasi ambazo walizonazo. Pia kuna kitendawili chingine ambacho kimeweza kuibuka kwa misimamo yake. Nafikiri ameweza kufika mahali akasema kwamba hatayumbishwa na mtu yoyote, kwamba atabaki imara na ataweza kuogopa, ikizingatiwa kwamba masuala ya ardhi yamekuwa na uoga sana kwa watu ambao wanashikilia nyadhifa kama hizo. Misimamo yake inaonyesha kwamba labda ndiye tegemeo la watu kuweza kupata haki katika masuala ya ardhi nchini Kenya. Kimtazamo wako?
Swali nzuri hilo. Lakini wacha nisimame na ukweli, na ukweli ninaojua ni kwamba bila shaka yule Mohamed Swazuri yeye anafuata mchakato wake, lakini cha muhimu hapa ni kutegemea vifaa vinavyofanya uchunguzi, kwa sababu tunajua kwamba kupitia mkurugenzi wa mashtaka DPP Noordin Haji tayari ashasema kwamba ameweza kurejesha ile faili ya uchunguzi kwa EACC, na hiyo faili inafaa kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanya kubaini basi kama kulikuwa na wizi ama ukora ambao uliweza kufanywa.
Naam. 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 Naam.
Lakini cha muhimu nitaje hapa Rashid ni kwamba hata sisi wenyewe tunajaribu kupata hiyo faili ambayo inaonyeshana kwamba kulikuwa na uhamisho wa umiliki wa ardhi kutoka Afrison ama kutoka kina Francis Mburu kuelekea katika taasisi zingine, lakini hiyo faili hatuwezi kuipata. Kwa nini? Kwa sababu iko na wale makachero wa EACC wanafanya uchunguzi huo. Kwa hivyo itabidi tungoje hadi EACC waweze kufanya uchunguzi na wasilishe ripoti yao kwa DPP.
Naam. Naam, nakumbuka kwamba wanapokuwa wanasubiri faili ni kwamba ili swala si kwamba wamelizamia ama wamelinyamazia, bado wanaliangazia. Kwa kifupi, atakuwa anatueleza mengi katika mchakato wa kutafuta faili na kuweza kupata ukweli. Shukran sana Sam Gituku kwa muda wako katika siku ya leo kuweza kutueleza mengi zaidi.
Nashukuru.
Nafikiri ni vyema tuweze kuendelea na mengi yanaendelea katika sehemu tofauti tofauti.